Unasikika vizuri.
Mimi ninakubaliana na wazungumzaji waliotangulia, hususan kwenye motive, hususan kwenye sababu zilizo nyuma ya huu mwito ambao umetushangaza watu wengi. Nafikiri Chama cha Mapinduzi hakikuwa tayari kukosolewa ama kusikia sauti za ziada ama sauti mbadala kama ambavyo zinaonekana kutoka kwa wananchi, hususan kupitia jukwaa hili. Kwa sababu bunge letu ni la kwao peke yao, serikali ni ya kwao peke yao. Kwa hiyo na ukiangalia kwenye ground hakuna vuguvugu la mazungumzo ya kimageuzi yenye mantiki kubwa sana tofauti na ilivyokuwa zamani, kwa sababu asasi za kiraia vile vile bado zina recover kutoka kwenye madhara ya
Tito, unanisikia? Unaweza ku
Naona kuna changamoto, watu pia wanalalamika kwamba hawasikii
Okay.
kwenye comment section.
Oh, okay. Sisikiki?
Yeah, ulipotea, unaweza kuendelea.
Inatokea changamoto ya mtandao.
Ah, okay, sawa. Basi sijui nilikuwa nimefika wapi.
Sijui nilikuwa nimefika wapi.
Nilikuwa najenga hoja kwamba
Nilikuwa najenga hoja kwamba
huu mwangu vipi?
huu mwangu hivi.
Nilikuwa Asante.
Nimemute tayari, endelea.
Nilikuwa najenga hoja kwamba serikali yetu imejiendesha katika mazingira ambayo wamekuwa comfortable zaidi kufanya chochote wanachoweza kufanya bila kupingwa, kiasi kwamba wanaona sauti mbadala ama maoni mbadala yanayotolewa hususan katika jukwaa hili ni mwiba kwao. Kwa hiyo hawakuwa tayari hata kidogo kukubaliana na uhalisia kwamba watu watabuni namna tofauti tofauti na njia mbadala za kuhakikisha kwamba wanashiriki katika serikali yao, hata kama ni kwa kupitia kuandika maoni mitandaoni, kuandika mizaha na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo motive ambayo imekuwepo ni kujaribu tu kudhibiti ukosoaji na kukwepa uwajibikaji, kwa sababu mtakubaliana mimi kwamba katika platform zote za mitandao ya kijamii ni Twitter ndo imekuwa inajadili sana, watu wamekuwa wanajadili sana masuala ya kisiasa na kadhalika na kadhalika. Utaenda kwenye sites kama Jamii Forums ambako pia kuna mijadala ya kisiasa, lakini hakuna majukwaa mengine ambayo yana mijadala ya namna hii. Kwa hiyo ninadhani kwamba hakuna sababu nyingine tofauti na kuzuia ukosoaji. Na mwanzoni nilidhani kwamba hawatafanikiwa, nilizungumza katika jukwaa fulani, lakini baada ya kuona Mheshimiwa Waziri anasema kwamba serikali inafuatilia, nikakumbuka namna ambavyo watawala huwa wanatafuta validation ya maamuzi yao. Na amezungumza mtu mmoja kwamba watakuja baadaye kuibuka kwamba hili ni suala linahitaji sera ama linahitaji kudhibitiwa, kwa sababu serikali huwa zinatunga zikitaka kufuata utaratibu zinatunga sheria kwa namna hiyo. Kwa watasema there is a public outcry, watatunga sera, alafu hiyo sera itakuja kuinform sheria ama katazo ama zuio. Kwa hiyo wanajaribu kuwa smart katika mazingira ambayo watu wako mbele ya muda, wananchi wako mbele ya muda, na ninakihofia sana hiki kizazi ambacho kimekuja kuitoa tongotongo serikali ya Kenya, kwa sababu hiki kizazi ni kizazi cha tofauti. Kwa hiyo nilidhani kwamba mwanzoni kwamba hata sisi hiki kizazi kinaweza kuwa na ukinzani kuhusiana na katazo kama hilo ama na sera ya namna hiyo, kwa sababu wanafanya maisha yao mtandaoni, wanafanya biashara mtandaoni, wengine wana ofisi mtandaoni. Ukiachana na traditionally watu ambao tayari walihamia mtandaoni kwa sababu walilazimika, lakini kuna watu ambao wameanza biashara, wanaijua biashara mtandaoni na hawajui kitu kingine. Kwa hiyo nilidhani kwamba hiki kizazi kitashtuka na kuna mshtuko kidogo kiasi, na ndio maana tunakuwa na haya mazungumzo, lakini ninaona kwamba serikali sasa inataka kulisukuma kwenda kuliekea katazo la jumla. Ninaomba tujitokeze kukataa, kwa sababu kama wakiamua kutekeleza kama walivyofanya 2020 wakati wa uchaguzi, na labda wanajiandaa kutuandaa wakati wa uchaguzi ama kutuandaa kabisa kulimit hii platform, mimi nadhani tuna sababu za kukataa na kuambia kwamba tunadhani kwamba sio sawasawa na sababu haiko sawa, na hata kama kungekuwa na sababu bado kuna alternative. Hauwezi uka criminalize jukwaa kama hili kwa sababu mtu fulani ameposti porn. Hata akaunti zinazoposti hayo maudhui ni una liberty ya kuzifuata, ukiachana na sayansi aliyotusimulia dada Caro kwamba ni vile una search, una associate na kadhalika, ndio una consume contents. Sasa hatuwezi kukubali kwamba serikali imefikiria kwamba namna pekee ya kudhibiti hizo content ni kuwazuia Watanzania wote kutumia huu mtandao kwa sababu mtu mmoja ameposti ama kwa sababu mtu mmoja amesearch amekutana na content kama hizo, ama kwa sababu Twitter imekuwa na hiyo sera, na kwa hiyo tuhofie ama tuone kwamba ni